Mko fiti? Hata mimi niko fiti. Na leo nimekuja tu kuwauliza kindly, kwa nini unaona ni vizuri uchukue hatua ya kufukuza mnyonge? Kwa nini huwa mnafinyilia wanyonge? Ni nini mbaya? Ni nini mbaya na jamii? Jamii imetutesa, imetukandamiza, haiturecognize sisi wanyonge kama watu ambao wako na haki zao. Na kwa sababu hiyo niruhusu nikasirike. Cha kusikitisha ni kwamba bado kuna watu wanachukua hatua ya kuwatendea wale ambao hawajiwezi unyama. Cha kukatisha maini ni kwamba wanapofanya unyama huo, kesi zao hutatuliwa chini ya maji. Kwani sisi tulikosea nani? Kwani sisi hatufai kuishi? Kwani sisi hatuna haki? Mnaanza kutubatiza majina ambayo ni ya kejeli na kutukebehi. Mbona, mbona, mbona? Niulize kama yule msanii aliyeuliza, mbona, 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 mbona. Mimi nimekuja nikuulize. Waswahili waliketi chini wakasema heshima si utumwa. Mbona tuonyeshane madharau na hakuna kile mtu amekufanyia? Sasa kusema tu ule ukweli, Mbona hata mi nauliza tu hivyo, si tuheshimiane? Heshima si utumwa. Mimi unayenidharau naweza kusaidia. Mimi ninayekudharau unaweza nisaidia. Swali ninauliza leo, madharau ni ya nini? Kuona wengine hawafai na kuona wewe tu ndio uko wa klasi yako. Wewe, nimekuja kukukataza usikanyage laini mbaya, kwa sababu kitakuja kukuramba, na kikikuramba utajitetea aje? Endelea kusubscribe pale Favored Wanyo YouTube, share, like, comment, subscribe. Bado tuko 101, na pia kwa hii channel unaweza subscribe, mambo ikue fiti, mambo ikue lwalala. Alafu Unaonaje hii maneno ya 2027? Rada ni gani? Unaweza comment, nipeleke na rieng, tupelekane na rieng, nichanue, tuchanuane, cause tuko hapa kuona life ikisonga mbele. Tuonane.